Mheshimiwa Bunge, leo tulikuwa tunazungumza hapa habari za wizara hii ya Katiba na Sheria, na kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyosisitiza kwamba serikali ni moja, na sisi kama wabunge wawakilishi wa wananchi tunatamani serikali iwe inazungumza. Inazungumza kwa maana ya kwamba wananchi wa Tanzania wote wana haki zinazofanana. Mambo yanayotofautiana ni wapi, nani anakaa wapi. Lakini sasa mchana huu nimepewa taarifa moja hivi nikawa sijaielewa vizuri. Sheria zile tulizotunga humu ndani, madiwani au mabaraza ya madiwani yanaporuhusiwa kutunga sheria ndogo, ndio maana umewekwa utaratibu, sheria ndogo ikitungwa haiwezi kufanya kazi kabla haijaja kwa aliyekasimu hayo madaraka, kwa yule mtunga sheria ndogo. Ndio maana inakuja kwa mwanasheria mkuu wa serikali amalize na yeye, naamini na watu wa TAMISEMI wahusike huko. Serikali izungumze. Taarifa mchana huu kwamba kuna mahali watu wanachajiwa kwa kupaki vibaya shilingi 200,000 mpaka 1,000,000. Sasa hilo jambo halikubaliki kwa sababu nimeuliza Dar es Salaam ni shilingi 50,000. Nimeuliza hapa Dodoma nikaambiwa 50,000. Kwingine 200,000. Kama chombo ni hicho hicho, kwa nini kwingine nchi hii kuwe bei ndogo, kwingine bei kubwa, wakati halmashauri zote zinasimamiwa na TAMISEMI? Kwa hiyo serikali izungumze, watu wasiwe wanaonewa bila sababu. Wasiwe wanaonewa bila sababu. Kwa hiyo na sheria zinazotumika ni hizi hizi zinazowapa mamlaka Dar es Salaam kutengeneza sheria ndogo, ni hizo hizo zinatengeneza Dodoma, ni hizo hizo zinatengeneza pengine. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itusaidie, wanapopelekewa hizi wawe wanaangalia mambo haya yasitofautiane sana kama hakuna sababu. Naamini hilo litakuwa limeeleweka. Serikali ni moja na mwenye nchi kashasema, ndio hiyo tunayofuata. Wote kauli mbiu ni moja.